Bana, safari ni safari, iwe kwa miguu au kwa basi, safari inaendelea kubakia kuwa ni safari. Ndivyo ambavyo Breez Online TV tunafunga safari kutoka ofisi zetu zilizoko jijini Dar es Salaam moja kwa moja hadi Mbokomu mkoani Kilimanjaro, yaliko makazi ya nyumba za mapadri wazee wa Jimbo Katoliki la Moshi. Tunakutana na mtoto mpendwa wa mzee Emily Mafete Shayo. Huyu si mwingine ni padri mkongwe zaidi mkoani Kilimanjaro anayefahamika kwa jina la Padre Lui. Anatimiza miaka 102 ya kuzaliwa akiwa kama Kaasisi anayelihudumia Kanisa Katoliki mpaka hivi sasa. Licha ya uzee wake, bado amewashangaza wengi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kusoma, kuandika, kusikia kwa makini, jambo ambalo linamsaidia kuendelea kuadhimisha ibada ya misa takatifu kama padre kijana. Cha kushangaza, Padre Lui licha ya kuwa na miaka 102, anapenda sana teknolojia, ikiwemo matumizi ya kompyuta, smartphone, iPad na kadhalika. Leo tunaye kwenye mahojiano ya moja kwa moja. Mimi naitwa Isaac Mziwanda na nikishukuru chuo cha Gold Seal Singida ambacho kimetupa nguvu ya kufika 2022, na chuo hiki bana kimesajiliwa na NACTE, na sifa za mwombaji ni awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya pharmacy, na kwa kozi ya udaktari mwombaji anatakiwa awe na D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pamoja na mambo mengi ambayo yanapatikana katika chuo hiki cha Gold Seal Singida ni kwamba katika muhula huu mpya wa masomo waombaji 300 ambao watakaofanikiwa kutuma maombi yao ya awali watapatiwa hostel zenye self container bure, ikiwa ni sehemu ya kuwakaribisha katika chuo cha Gold Seal Singida. Moja kwa moja turejee Mbokomu na tunaye Padri Lui Emily Mafete Shayo ambaye hivi sasa anatimiza miaka 102 kama Kaasisi anayelihudumia Kanisa Katoliki. Babu Shayo, karibu sana na tunatamani kuifahamu historia yako walau kwa ufupi.
Mimi naitwa Padre Lui Shayo. Babangu ni Emili Mafete. Babangu ana watoto 10, wa sita, watano wanaume na wanne wasichana, lakini yule kijana alikufa mwanzoni. Wanaume wote wamekufa, wamebaki wasichana watatu. Na aliingia seminari mwaka wa 1931 nikiwa na miaka 11. Padre alinipeleka seminari aliitwa Padre Griffin. Padre Griffin kutoka Ireland alikuwa ndio mkubwa wa parokia ya Kilema wakati huo. Nilikuwa mdogo sana kati ya wale wenzangu. Wenzangu walikuwa miaka kama 18, wakati miaka 11. Akatilia shaka, akaanza kuniuliza maswali 3 mara 7, nikasema ni 20, 21. Akaniuliza tena mara 7 mara 4 ni ngapi? Nikasema 28. Akaniandika. Mimi kwa vile nilikuwa mdogo nilipata tabu sana, kwa sababu kuendana na wale wenzangu karibu wote walikuwa wakubwa. Baada ya muda wale wakubwa karibu wote waliondolewa, tulibaki wachache. Padri Alois Sharutanga alikuwa ni mmoja wangu. Tukaendelea shule. Wakati huo mfumo wa elimu ulikuwa ni wa Kifaransa. Tulikuwa naanza juu tunaenda chini, tunaitwa wakati huo kwa Kilatini octava, octava, septima, sexta, quinta, quarta, tertia, secunda, prima. Ni kama sasa hivi tungesema ni kama ungeanzia darasa la 12 na kushuka mpaka darasa la kwanza. Mimi kwa bahati mbaya ushemasi wangu niliupatia Iringa, Tosa Maganga, kwa sababu askofu alikuwa Hakuwepo, alikuwa ameenda kutafuta pesa za kujenga sekondari mpya. Kwa kuwa sasa mimi wakati huo hapakuwa na maaskofu, tukapashwa kusafiri pamoja na mwenzangu anaitwa Peter Lubuva wa Kondoa. Tukasafiri mpaka Tosamaganga, pale tukapata ushemasi mdogo na mkubwa. Tukarudi Dodoma, tukafanya mafungo yetu kwa siku 8. Alafu tarehe 24 mwezi wa Juni tukasafirishwa tukapelekwa Kondoa Rangi. Askofu yule yule alitupa ushemasi akatupa upadri Kondoa Rangi tarehe ya 25 mwezi wa 6 mwaka 1950. Nilipokwisha maliza masomo yangu seminari mwaka wa 1951 nipelekwa parokia yangu ya kwanza ni Mashati. Kutoka Mashati nikapelekwa Kishumundu. Kutoka Kishumundu nikapelekwa St. James Seminary. Nikarudishwa tena Kishumundu. Kutoka Kishumundu nikapelekwa Shirwavunjo Iwa. Kutoka Iwa nikapelekwa Katedra, yani parokia ya wakati haikuwa Katedra kule, nikapelekwa parokia ya Moshi. Kutoka Moshi nikapelekwa Mkuu. Wakati huo Mkuu haikuwa ikiitwa Mkuu, ilikuwa inaitwa Rombo. Basi kutoka tena Mkuu nikapelekwa Keni. Kutoka Keni nikapelekwa Singachini kufundisha. Kutoka nikarudishwa tena Kishumundu kama paroko. Kutoka paroko nikaja Samanga. Samanga nimekaa miaka 22. Ndipo mwaka wa 29 nikarudi hapa Longuo.
Ni sehemu gani ambazo ulifanya kazi na ukapenda zaidi kukaa katika eneo hilo?
Kusema kweli kwamba kuna mahali nilipapenda zaidi, lakini mahali ambapo palinitesa sana ni Kishumundu, kwa sababu tulianzisha basi, hilo basi lilinitesa sana, kidogo ningefungwa. Kusema kweli, ile ni swali siwezi kulijibu kwa sababu sioni kwa mahali ambapo nilipapenda zaidi. Sema nilipofanya kazi zaidi ni Mkuu. Mkuu pale nilifanya kazi nyingi sana kule mahali pengine popote. Sio, nilikuwa na nafasi nzuri, nilifanya kazi za namna nyingi, nilijenga mashule karibu maisha yangu yote pale. Hata sekondari ile ya Kirokomu ni mimi nilianza. Basi, lakini kusema kwamba kuna mahali nimepapenda sioni.
Baba Lui, vipi kuhusiana na historia ya Jimbo Katoliki la Moshi ikoje? Kwani ni wazi kabisa kabla ya mwaka 1953 hili jina la Jimbo Katoliki la Moshi lilikuwa halipo.
Kabla ya Vatican the Second, maaskofu wote wa misionari walikuwa naitwa maaskofu vikari, yani badili ya Baba Mtakatifu. Maaskofu wote wanakuwa misionari. Lakini baada ya Vatican the Second mwaka 1953, Baba Mtakatifu Pauli wa Sita akatangaza kwamba maaskofu wote, hata wale ambao walikuwa wanaitwa mavika au badili yake, waitwe maaskofu mahalia. Sasa askofu wa Moshi wakati huo alikuwa anakaa Kilema, akaambiwa aondoke Kilema aje ahamie Moshi, kwa sababu ataitwa tangu wakati huo ni askofu wa Moshi, sio tena badili ya Baba Mtakatifu. Kwa hivyo jimbo letu kama jimbo, kama diocese, lilianza mwaka 1953. Wakati Askofu Kilasara alipokuwa sasa ni askofu wa Moshi, jina la hapo parokia lilikuwa inaitwa Mtakatifu Ludoviki, akaita hiyo parokia parokia ya Kristo Mfalme. Lile jina la likabaki kwa shule, lakini jina la parokia ikawa ni Kristo Mfalme, ambaye ndiye inasimamia jimbo zima.
Vipi baba, kuhusiana na ushirikiano wako na mapadri wengine kwa kipindi hicho cha nyuma ukiwa unafanya kazi kama paroko, ulikuwaje?
Ni swali ambalo naona nitapata tabu ya kulijibu, kwa sababu zamani zile sisi tulivyokuta karibu paroko alikuwa ni kama hashirikiani na wenzake, ni kama yani tangu mwanzo ilikuwa mtu akishakuwa paroko anakuwa kama dikteta. Hiyo ya kushirikiana ilikuwa ni kitu kimekuja tokea baadaye tu. Ilikuwa ni mpango kwa kweli haukuwa mzuri sana, naweza kusema. Na mimi pia karibu nilifuata mpango huu ambayo najuta kweli, tulipaswa kuwa tumefikiria vizuri zaidi.
Tofauti iliyopo ya wakati huo na wakati huo ni ipi sasa? Na
Tofauti ni kwamba sasa hivi hasa kuanzia Askofu Amani, Isaac Amani amekazana sana kuwafanya kwamba padri paroko ashirikiane sana na wenzake.
Ndio.
Na naona kitu hicho kimeleta picha nyingine kuliko picha iliyokuwa hapo kabla. Naona sisi tulikuwa zamani, kwa mfano kama mimi, kwa kweli naweza kusema sikushirikisha mwenzangu hata siku moja.
Ndio.
Hiyo najuta kusema kwamba sikushirikisha. Hata leo nikikumbuka naona nilifanya makosa. Mimi ningesema kukaa pamoja mapadri wameshirikiana ni jambo lenye maendeleo mazuri, kwa sababu kabla ya kuamua kitu itakuwa ameamua kitu ambacho kimetoka kwao pamoja, na ni rahisi kushirikiana pia na Wakristo. Kadiri mapadri wanashirikiana ni kadiri wanatoa mfano mzuri kwa Wakristo. Inaonyesha kuna mapendo, na mapendo popote, kitu kinafanyika popote kwa mapendo, basi kinaleta faida. Na Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kupenda watu, na sisi tulipaswa kufuata mfano huo huo wa mapendo. Na penye mapendo siku zote kazi inaenda vizuri.
Baba Lui, hivi karibuni unatimiza rasmi miaka 102 ya kuzaliwa. Una ujumbe gani kwa vijana wa kileo? Ni ipi siri ya afya yako?
Kusema kweli, hakuna siri yoyote kwangu. Ni mpango wa Mungu peke yake, kwa sababu siku zote nilikuwa naona nakufa karibu kila padri nimekaa naye namwambia, sidhani kama nitaona mwisho wa mwaka huu, sidhani. Ni mpango Wa Mungu peke yake, ni Mungu tu amewezesha, labda ana nia gani sijui. Maana tumbo limenisumbua siku nyingi nyingi. Sasa kwa hivi unaona kwamba nitaja kufa lakini basi niishi mpaka ni Mungu tu ana nia zake, ana sababu zake za kuniwezesha kufika mpaka wakati. Sasa hivi umebaki tu mwezi mmoja nimalize 101, nianze 102 tarehe 30 ya mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa hivyo nimekusudia tutafanya siku ya 30 Juni, ndio nafanya birthday yangu ya 102. Mimi nafurahia kwamba Askofu Amadeus aliweza kwa wafanya maaskofu wakubali aje kuona jimbo letu, kwa sababu lilikuwa linatimiza miaka 100. Lakini furaha ni kumwona Baba Mtakatifu hapa. Ilikuwa furaha kwa sababu hapa si haikuwa jimbo kuu. Baba Mtakatifu alienda katika ile majimbo makuu, lakini letu ilikuwa mbali kabisa na hiyo. Kwa hiyo furaha yetu kabisa kwamba Baba Mtakatifu alikubali kuja hapa kwetu tukamwona.
Kuna watu wanajiuliza hivi mpaka sasa hivi Padre Lui huwa anaadhimishaga misa?
Ndio hata sasa hivi naenda kuadhimisha
Naenda kuadhimisha misa.
peke yangu, sina shida. Nasoma kwa shida, lakini nasoma kabisa, sina shida. Tamaa yangu ya kusoma soma ilinifanya nikaanza kutamani kujifunza kompyuta. Na mimi ni mtu wa kwanza kabisa kushika kompyuta hapa katika ile jimbo, kwa sababu ya ile tamaa ya kusoma soma.
Padre Lui amekuwa mstari wa mbele kwenye kusoma sana. Amesoma vitabu vingi na ameshirikisha pia alichosoma. Lakini pia Padre Lui amekuwa hajawa mstari wa nyuma kwenye vitu vya kisasa, ni mawasiliano ya kisasa. Ana kompyuta, ana iPad, wakati mwingine anasali sala zake kwenye iPad yake, alafu anafanya shughuli zake kwenye kompyuta, ana type mwenyewe. Na baraka Mungu aliyomjalia kubwa, bado anasikia vizuri, anaona vizuri, anaandika, anasali misa. Kwa hiyo kwa kweli ndio maana nimesema pale mwanzoni kwamba huyu padri ni baraka kwetu kwa jimbo la Moshi, na hasa kumbukumbu yake nzuri pia ambayo tunaifurahia tunapokutana naye, tunamuuliza vitu ambavyo hatuvifahamu, tunaweza kupata zaidi historia ya jimbo letu Katoliki la Moshi ambayo yeye amekuwa sehemu kubwa ya historia hiyo, maana ikianza kama jimbo mwaka 1953 yeye yuko padri tayari. Kwa hivyo utajiri huo amekuwa pia tayari kushirikisha, na ambao nafikiri kwenye kuwashauri watu wengine kuwa tayari kushirikisha na kuendelea kujibidisha, maana tupo vijana wengi ambao hatujui kutumia kompyuta, hatutumii iPad, lakini bado padri katika umri wake wa miaka 101 anaweza bado kutumia vifaa hivyo vya kisasa. Hilo ni jambo la muhimu sana, na pia kwa kusoma kwake amekuwa hazina kubwa ya hifadhi ya vitu vingi ambavyo amevifahamu na utayari wake wa kushirikisha. Padre Lui, tunapenda kushukuru na kupongeza sana kwa hilo.
Na mimi naomba kumalizia kwa kusema kwamba naomba vijana wakazane kusoma, hata ikiwezekana wapate digrii kadri anavyoweza, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza kujipatia digrii kwa tunahitaji chuo huria, chuo huria. Mtu anaweza asiseme ni mpaka apelekwe mbali au apelekwe nani, anaweza kujisomea digrii hata ikiwa hapo nyumbani. Rais Nyerere alisema kadiri mtu anajua anafanana na mtu anakwea mlima, kadiri anaenda juu ni kadiri anaona mbali. Kwa hivyo kusoma, kuwa na elimu zaidi ni kuona mbali zaidi, na ukiona mbali zaidi utatenda pia zaidi, na inatuondoa katika mazingira mabaya.
Kadiri mtu anatafuta elimu ataondoka katika mazingira mabaya. Sasa hizo watu wanaelekea kwenye mazingira mabaya kama hana elimu ya kutosha.
Padre Lui, tunakushukuru sana. Mimi
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baraka ya Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kushike na kukaa na pema.
Amina Baba.
Akambe.
Na mtazamaji wa Breez Online TV, ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia mahojiano haya na Padre Lui Emily Mafeti Shayo ambaye ni padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, na walau ametupitisha kwenye yale mengi ambayo tungetamani kuyafahamu kutoka kwake. Yapo mengine ambayo unatamani kuyasikia, tuandikie kwenye comment box hapo chini, na hakika tutafanya kila linalowezekana kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na Padre Lui kwa wakati mwingine tena, ili atueleze yale ambayo wewe utatamani kuyasikia kutoka kwake. Nikusihi usiache kusubscribe channel ya Breez Online TV ili uweze kuwa mwanafamilia mkubwa wa kujipatia taarifa mbalimbali zinazohusiana na imani ya Kanisa Katoliki. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa leo.
Chuo cha Afya cha Goldsil Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS mkwaju 224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759311827. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759311827 au 0657812408 na 0787462878 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.